Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Karibu na ninakuomba usikilize. Maandamano ya wabunge wa UDA yaliweza kushuhudiwa Naivasha kwenye mkutano wake Rais William Ruto. Wabunge hawa wa UDA haswa kutoka Mount Kenya walifanya maandamano ya kuondoka kwenye jumba mahala ambapo William Ruto, Kindiki, Oburu Odinga walikuwa wanaongoza mkutano wa broad based government. Sasa kukurukakara hii ya dramatic iliweza kushuhudiwa kipindi ambapo ODM ilisema kwamba liwe liwalo lazima ipewe.
Chama cha ODM kingependa kwa njia moja au nyingine kiweze kupokezwa nafasi ya kuwa naibu rais mwaka 2027.
Kama William Ruto ndiye atakayepeperusha bendera ya kugombea uraisi kutoka kwa broad based government, basi ODM ipewe nafasi ya mgombea mwenza. Sasa mtazamaji wangu, William Ruto alikuwa ameitisha huu mkutano wa viongozi wa broad based, wabunge, magavana, maseneta upande wa Naivasha, na lengo la William Ruto lilikuwa ni kuangalia yale maendeleo ambayo ameweza kuyafanya, na ili kipindi ambapo mkutano huu utakapokuwa unaisha, wabunge, maseneta, magavana na viongozi wa broad based government wawe na at least na kitu cha kwenda kuwaambia wananchi pale nje. Lakini mtazamaji wangu, mkutano huu uligeuka ukawa wa maandamano na wabunge kuondoka nje, kipindi ambapo gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati alipomdharau Kindiki na kumzomea Kindiki, akamwambia kwamba kazi yako imeisha, sasa ni wakati ambapo tunapaswa kurudi tutafute kura.
It's not very tasteful. It's a little distasteful that the governor for Kisii would ask for that the deputy president no longer serves in the government again, and therefore he says wakati wa kufanya kazi imeisha, ni wakati wa kutafuta kura. So of course there is that, and we are going through the turmoil na and
Unajua, kipindi ambapo Gachagua alikuwa anaandamana watu hawakuwa wanaamini. Sasa Gladys Wanga alikuwa amezungumza, Oburu Odinga alikuwa amezungumza, lakini mwenye alizungumzia issue ya running mate ni Simba Arati ambaye alisema kwamba hapata kuwepo na makubaliano na UDA iwapo hawataweza kupewa nafasi ya mgombea mwenza.
As you would imagine, then the ODM battalion and the ODM fraternity would be asking for a running mate, and they have done that because Simba Arati asked that ODM must produce the running mate. Then of course that would bring some level of disgruntlement, and people feel a little disgruntled, and that's why there was not so people from our side are not so keen to be inside there. But
Kitu ambacho kilifanya wabunge, mtazamaji wangu, wakaandamana wakiwa wanatoka nje. Wabunge hawa kutoka mlima walisema kwamba lazima wawakilishwe kwenye meza. Sometimes, ladies and gentlemen, hakuna kiti kingine ambacho Kindiki anaweza kapata isipokuwa deputy president. Iwapo ODM itapewa nafasi ya deputy president, Kindiki aweza kupewa maybe waziri, atakuwa demoted.
Some level of disgruntlement, and people feel a little disgruntled, and that's why there was not so people from our side are not so keen to be inside there. But yes, as you would imagine, then we must be represented at the table. We cannot be Giving us support and we are not at the table.
Chama cha ODM kingependa kwa njia moja au nyingine kiweze kupokezwa nafasi ya kuwa naibu rais mwaka 2027, lakini hilo halikuwaketia vizuri wale ambao ni wabunge wa chama cha UDA. Baadhi yao wakaweza kuondoka huko nje na wakaweza kusema ya kwamba basi iwapo watanyang'anywa hicho kiti cha naibu rais kunako mwaka 2027, basi itakuwa ni tatizo kwa sana wao kuweza kumuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi ambao unafanya kukuja.
Unajua mtazamaji wangu, kitu ambacho kina nishangaza ni namna ambavyo huyu mbunge wa Mathira mwenye anaitwa Wamumbi alivyozungumza. Badala ya kumtetea ndugu yake Kindiki, Eric Wamumbi yeye alisema kwamba mtu wa kuchagua naibu rais ni William Ruto. Kwa hivyo yeye amesema kwamba iwapo ODM itapewa nafasi ya running mate, yeye ametosheka na atampigia William Ruto kampeni. You will wonder some of these MPs sio eti kwamba wanamuheshimu Kindiki, they are after their own interest. I'm telling you the truth.
You members of parliament from Mount Kenya comfortable releasing Kithure Kindiki as deputy president in 2027 in favor of ODM?
Let me tell you, that is not our responsibility because in 2022, President William Ruto, the presidential candidate, picked his running mate. 2 years down the line, it was not tenable and he was not able to work with the person he chose. He chose another person. It is not us who chose. So even in this scenario, it is him because he is a presidential candidate. I'm not running as a president. No other person is running as a president. So the presidential candidate will pick his running mate. The person President William Ruto will pick, we all are going to be comfortable with that person.
Sasa uchaguzi ujao, mtazamaji wangu, mwaka kesho, kuanzia sasa hivi, ikiwa leo ni tarehe 10, mtazamaji wangu, mwezi wa Agasti mwaka 2026, imesalia mwaka moja sasa, exactly one year tuingie kwenye uchaguzi, kipindi ambapo malumbano haya, yani nani ambaye anapaswa kuwa mgombea mwenza wa William Ruto yanapozidi kunoga. Sasa William Ruto ameweza kuteua kamati mbili. Kamati ya kwanza iweze kuangalia namna ambavyo ODM na UDA watagawanyana mali au viti, on how they are going to divide slots among themselves. Sisi wananchi tumewekwa nje. Alafu kamati namba 2 itakuwa inaangalia manifesto. Sasa mimi ninashangaa ile manifesto ambayo tuliuziwa 2022 ya bottom up sasa inaonekana kwamba imeisha, haina ladha. Wamejaribu kuleta manifesto nyingine ya kutuambia kwamba mambo ya Singapore imekataliwa. Sasa wameenda kutafuta manifesto nyingine. Let me tell you ladies and gentlemen, serikali hii itaenda kupasuka kabla ya uchaguzi ujao. Kwa nini? Kuna zile kura ambazo William Ruto angepata kidogo kutoka mlima, sioni akipata hizo kura. Kwa nini? Iwapo atamuondoa Kithure Kindiki kutoka kuwa running mate wake. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, William Ruto yeye ndiye atakayechagua hili, lakini ODM imesema kwamba hakuna mazungumzo ambayo watafanya na William Ruto iwapo Ruto hataweza kuwapea hii nafasi. Lakini ndani ya ODM, mtazamaji wangu, Simba Arati peke yake ndiye anapendekeza hili. The likes of John Mbadi hawataki mambo ya deputy president slot. Kwa nini? They feel that if ODM is going to be given the running mate position, he is going to lose the treasury cabinet docket.
Sijui kama unanielewa mpaka hapo. He feels that he is going to lose that treasury cabinet secretary docket na iende kwingine. Kwa hivyo yeye anaona kwamba hii nafasi nyingine ambayo inapiganiwa ya running mate haina haja. Kwa nini? Ataenda kupoteza kiti chake. Wacha nikueleze, kwenda hapa mbele UDA italimana. Kindiki is ready to walk out. I'm telling you the truth. Kindiki might walk out iwapo hataweza kupewa nafasi ya mgombea mwenza. Not unless William Ruto aamue sasa kuunda prime minister docket ape ODM. Kindiki asalie kuwa deputy president. Other than that, umesikia hata wabunge wamesema kwamba they are going to boycott or they are going to walk out of this government and
Then we must be represented at the table. We cannot be giving our support and we are not at the table. If then a bare minimum is that we get what we want, and if we don't, then we call it quits. Because it's politics, and in politics, politics 101, we say it's about interests, and it's about interests of our people, and it's about how we represent our people. So if we feel that our people are not being represented properly on that side of government, then we have no option. It's not rocket science. It's just about, are you getting what you want in here? No. Then if you don't, then you go and try somewhere else.
Mheshimiwa, if it is a conversation going on inside there, but a section of you, especially from Mount Kenya, are outside here, is it casted already that they are going, or the president will change his deputy?
What I would say is that Mount Kenya is a serious region. And if people are making coalitions with other people from Western and from Rift Valley, nothing stops ourselves from also seeking other people to have coalitions with. So, I mean, it's still about this time when people plan things, and it has happened always since 2000. People, before Pentagon was formed, before NARC was formed.
And join the opposition. May God bless you. Sijui akina Moses Kuria watatuambia nini. Umesikia ODM wamesema kwamba wanataka cheo, iwapo hawatapata hicho cheo hawana haja na William Ruto. May God bless you. Continue subscribing. Asanteni sana.